Kero yangu itahusu suala la usafiri. Nadhani wewe pia ni waziri wa ujenzi, nadhani kutakuwa na kitengo unahusika hapa kwenye suala la kivuko chetu hakijawa na uhakika wa safari za kila siku. Ni changamoto kubwa sana. Tunatumia mashua saizi kusafiri ambao si ni hatari kwa usalama wa maisha yetu.
Nawashukuru viongozi wote, kamati ya ulinzi na usalama, kila hali. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba, japokuwa mwenzangu amenifilisi hapa jinsi ya kuzungumza, lakini na ushahidi. Juzi dada yangu binamu ameondoka hapa, haongei, hasemi. Tumechangishana sisi na hivi kuna wengine bado mpaka leo kuna deni hatujalipa. Tumetoa 450,000, wagonjwa wawili wamesafiri kwenda Nyamisati na mmoja ameshafariki. Afariki juzi, tumeshazika. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako kaka, tufanyie ustaarabu wa aina yoyote, hata kama ile nani kasa ile kwa wiki mara mbili tu. Tunakuomba kaka, lichukue hili katufanyie hisani hiyo, uombe kasa ije mara mbili kwa wiki, ije Jumatatu na Jumamosi. Jengine ndugu yangu, nakuomba kwamba barabara yetu hii ambayo kwamba inaotoka Kilindoni kwenda Kitoni, hali mbaya sana, hata kama greda tulipita. Tunaona, tunaomba, tunaomba, tunaomba.
Ni lazima nije niseme hapa leo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa nia ya dhati kabisa naomba muandae chombo maalum cha kuokolea watu muda wote katika maafa Mafia. Muandae chombo maalum cha kuokoa watu muda wote maafa yatatokea maafa. Ukitemka pwani asubuhi, hivyo vyombo wanavyofanya wananchi kwa Nyamisati ni hatari. Na mimi siamini kweli jambo hili lisimamiwe kiserikali, meli hii isifanye kazi kweli mpaka leo hii. Lakini pia kuna meli ya jeshi hapo kwa chini ina karibu mwezi wa 4. Haijulikaniki itatengenezwa lini, itapona lini. Ina faida gani Mafia? Mimi kiongozi, hivi heshima ya kiongozi iko wapi wakati wananchi wanateseka? Kwa sababu haiwezekani meli ikakaa siku 20 haifanyi kazi. Haiwezekani meli inaitwa Mama Samia ya jeshi Mafia miezi 4 haifanyi kazi. Haiwezekani. Ni aibu, ni aibu, ni fedhea. Sikupenda kuja kuzungumza hapa, lakini Mheshimiwa Waziri, kuja Mafia. Ujaji wa Mafia, sisi sote hapa tunataka kusikiza habari ya meli tu hapa. Tunataka kujua habari ya meli, ufumbuzi wake unapatikana lini. Bila meli hapo watu tunakuangalia macho tu hivi basi. Akili yetu sote sisi Mafia tunataka habari ya meli, tunapata meli lini, watu tupone na maisha yetu maisha yaendelee. Hali mbaya sana Mafia. Na kama majibu ya meli huna Mheshimiwa Waziri, zungumza tu kama kwenye kutembea Mafia kurelax kama kawaida. Lakini kama huna maelezo ya meli, kwa kusema kweli Mafia hatukuelewi na hatukuelewi. Leo Nyamisati mtu amelala pale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukipata nafasi teremka asubuhi saa 11 saa 10 pale pwani. Unaweza kulia. Utakuta viboti kama vinaenda kisiwani, vinaenda Nyamisati. Mimi juzi mdogo wangu amesafiri, amekwenda kwenye interview. Amepanda boti na fika Nyamisati, mpiga simu, umefika salama? Ambia kaka, kama ikitokea wimbi hatoki mtu hata huyu hata mmoja. Sasa tunaishi vipi hapa Mafia?
Mheshimiwa Waziri, ombi langu la kwanza ni katika miundombinu ya gati letu kule nje. Kinapofika kipindi cha kaskazi, gati letu linakuwa hatarini sana, na sisi abiria wote au wasafiri tunakuwa hatarini kutokana na hali hewa mbaya ya upepo wa kaskazi. Ushauri wangu basi, tunaomba lijengwe finga ambalo litakuwa halitingishiki kule nje kwa ajili ya kuegeka meli kipindi cha kaskazi. La ikishindikana hivyo, basi yaweke uzio wa mawe ambao kama bandari ya Unguja, ili kuepusha lile bagi kugonga zile nguzo ambazo mpaka sasa hivi zinatikisika na ni hatari kwa usalama wetu. Swala la pili, Mheshimiwa, naingia moja kwa moja katika swala zima la kisiwa chetu cha Mafia. Hiki ni kisiwa tulichozungukwa na bahari. Bidhaa zetu au mahitaji yetu yote yanatoka nje ya Mafia. Kwa kusema kweli, hatuna chombo chochote cha kuokolea endapo chombo kinazama baharini.
Tusikufuru. Tumeelewana ndugu zangu? Tusikatishe tamaa rais wetu mpendwa ambaye anawapenda, Mimi ni mara ya pili kuja hapa, akinituma nije kutatua changamoto za hapa Mafia. Nikimpa mrejesho wa aina hii, yale aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naye ni mwanadamu, si ndio? Lazima tumpe moyo, lazima tuwe na shukrani. Na changamoto ambazo mmezitaja, ndio maana nikamwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, weka utaratibu wa kufanya mikutano ya hadhara ili wananchi wapate kuzungumza yale ambayo yanawakera, na hakuna changamoto ambayo haitatuliki. Ndio maana wananchi wamejitokeza hapa, mmesema changamoto hii, changamoto hii, wamekuja wakuu wa idara, wamekuja wakuu wa taasisi, ndani ya muda mfupi majibu yametolewa. Mafia oye! Mafia oye! Kwa ndugu wananchi, nchi yetu hii ni ya kwetu sote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi wa Mafia. Mimi peke yangu katika sekta ambayo ninamsaidia Wizara ya Ujenzi, mwaka huu haujaisha nimeshakuja mara mbili kuja kuangalia changamoto zenu, na tuahidi tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika kutatua changamoto na kushughulikia kile ambacho Mheshimiwa Rais anataka. Anataka kuinua Mafia, kisiwa kizuri chenye vivutio vizuri. Jitihada zake za Royal Tour, angependa matunda ya Royal Tour yasiishie kule mikoa ya kaskazini ya utalii na mbuga za wanyama. Matunda ya Royal Tour yasiishie pale jirani zetu pale Zanzibar, pia matunda ya Royal Tour yawanufaishe wananchi wa Mafia. Ndio maana tunakuja hapa mara kwa mara kuweka maandalizi, kuweka mazingira wezeshi ya kuinyanyua Mafia kwenda mbele. Mafia oye! Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, amesema hapa, nimesahau jina lake. Lakini ametuambia hapa na nyinyi mkakubali. Muone kilio na uchungu ambao wana Mafia wanaupata. Kivuko kianza kufanya kazi ndio mnipigie simu niweze kuwaruhusu kutoka huku Mafia. Hamtoki mpaka kivuko kifanye kazi. Asante sana. Asante. Mafia oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatuelekeza kutatua kero za wananchi. Na ndio maana wakati wa kimbunga Hidaya na mvua za El Nino, mikoa ya Mtwara, Lindi ilivyofungwa ilikuwa haina mawasiliano. Mimi mwenyewe nilienda nikakaa wiki nzima nikila kwa mamalishe, tuking'atwa mbu na wakandarasi mpaka tukazibua ile njia masaa 72 ambayo nilitoa, tuliweza kufungua njia ndani ya masaa 72. Kwa ndugu wananchi, ili mniachie, nimeweza makubwa ili aliwezi kunishinda, kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tutakachokifanya baada ya kurudisha mawasiliano ya kivuko MV Kilindoni, lakini kabla sijaja hapa pia nimeenda kutembelea kivuko cha MV Songosongo. Niwashukuru sana Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Tax Stergomena, nimeongea naye akawasiliana na mkuu wa majeshi Jenerali Jacob Mkunda. Nilivyoingia nikaenda pale tukatembelea MV Songosongo. Wapo makamanda pale na askari wanaendelea kujipanga. Lakini kitu ambacho tumekubaliana ndugu wananchi, tunataka tuwe tuna vivuko viwili ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja, ili kivuko kimoja kinapoharibika kuwe kuna kingine standby kuhakikisha mawasiliano ya usafiri yanakuwepo muda wote. Mafia oye! Kwa jukumu langu pamoja na watumishi wenzangu ndani ya serikali, tunaenda kurudisha huduma ya vivuko hivi viwili. Cha kwanza ni hicho ambacho nimeagiza katibu mkuu aje hapa na mtendaji mkuu wa TEMESA tu, kivuko cha MV Kilindoni kirudi kufanya kazi, lakini wakati huo tukiwa tunakamilisha utengenezaji wa kivuko cha MV Songosongo ili hivi viwili viwe vinasaidiana. Kimoja kinapoharibika kinakuwa kwenye matengenezo, kingine kinafanya kazi. Kwa hiyo kuna timu nimeiunda ambayo itahusisha Taasisi hizi upande wa Wizara ya Ujenzi, upande wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ili kuhakikisha vivuko hivi vinafanya kazi. Mafia oye! Lakini vile vile kuna kivuko cha tatu ambacho kiko kwenye kutengenezwa kipya. Tutaendelea kutoa fedha ili mkandarasi ambaye tumempa fedha akamilishe kivuko kile. Hapa kulikuwa kuna malalamiko kwamba hii kivuko kimechukua muda mrefu. Ndugu zangu, nchi hii maendeleo yanafanyika kila mahali, miradi mikubwa na midogo. Vivuko hivi bila kuthubutu, kwanza kwa kufanya kipaumbele kwamba wananchi wa Mafia wanastahili kivuko kipya, hilo kwanza na lenyewe inabidi tushukuru. Na viongozi wa dini wamekuwa wakiniambia kwamba wakati una dhamira njema ya jambo, unapotamka tu jambo jema kwamba ninakusudia kufanya jambo hili, Mwenyezi Mungu anaanza kukuwezesha pale pale ambapo unaweka hiyo nia. Kwa hiyo kitendo cha serikali kutenga fedha bilioni zaidi ya 9 kuwajengea kivuko kipya, hiyo nayo ni hatua ndugu zangu. Ambacho tunawaahidi ni hivi viwili vifanye kazi, visaidiane, kuwe kuna uhakika wa usafiri wakati tunakamilisha hicho kivuko kipya ambacho mkandarasi yuko anaendelea, lakini hatua kwa hatua tunampa fedha ili aweze kukamilisha, kwa sababu vivuko hivi vinahitaji mabilioni ya pesa kuvitengeneza kama vivuko vipya. Tumeelewana ndugu wananchi? Sasa ndugu wananchi, hilo la vivuko hivyo ndivyo tumejipanga. Lakini tutakachokifanya ambacho ni tofauti ni hiyo kamati maalum ambayo inashirikisha wizara kadhaa kwa ajili ya kutafuta mkakati wa muda, mpango wa kudumu, badala hii ya kimeharibika, sijui kaja meneja wa TEMESA, sijui nini. Kama mimi hapa nimepanga kuja kufanya ziara, ndio najua hizo changamoto, nilikuwa sijui kama kuna changamoto hizo. Kwa hiyo tunaenda kuboresha hata mfumo wa mawasiliano. Inapotokea changamoto mara moja na mimi niwe najua kwamba Mafia kuna changamoto. Kwa hiyo yote hayo tunaenda kuyaboresha. Mafia oye! Sasa ndugu zangu wana Mafia, pamoja ya kwamba mmesema nikizungumza ya vivuko inatosha, naomba kwa vile nimepata fursa hii nizungumze na mengine machache. Lakini niwapongeze hizi kero hizi ambazo mmezitaja hapa. Mbunge wenu Mheshimiwa Kipanga amekuwa akizifuatilia. Hata kitendo cha bajeti ya kujenga kivuko kipya ni kazi nzuri ya mbunge wenu kuvisemea ndani ya serikali na kuweka kwenye vipaumbele ndani ya serikali. Kwa mbunge wenu tuendelee kuwathibitishia tuko pamoja naye, tutampa ushirikiano. Yale ambayo mmefanikiwa mpeni moyo, maana na yeye ni binadamu mwenzetu. Pale ambapo mmefanya vizuri, Mafia hakuikuta hivi, mpeni ushirikiano. Yale ambayo yanahitaji ufuatiliaji, mpeni moyo wa kwenda kufuatilia ili yaje. Hivyo ndivyo tunajengaga nchi. Mafia oye! Sasa ndugu wana Mafia, tunazo barabara ndani ya wilaya yetu ya Mafia. Kuna barabara ambayo nimeipita wakati nakuja hapa kutokea kule Utende kuja hapa Kilindoni, ambayo imejengwa kiwango cha lami kilomita 14. Meneja wa TANROADS na kuelekeza tusisubiri barabara ikaharibika yote, itatugharimu hela nyingi. Kwa hiyo namwelekeza meneja wa TANROADS yale maeneo ambayo yameharibika, katibu mkuu atakapokuja kesho kutwa mkague ile barabara, itafutwe fedha tukarabati yale maeneo ambayo yameanza kuharibika, tusije tukaharibu barabara yote ile. Ile barabara inatakiwa iwe nyeusi kuanzia hapa Kilindoni mpaka kule Utende. Mafia oye! Lakini juzi nilikuwa kule Kibiti, nikaambia wananchi wa kule Kibiti kwamba barabara ya Bungu Nyamisati ni inahusu wananchi wa Kibiti, lakini vile vile inahusu wananchi wa Mafia, kwa sababu wafanyabiashara nyinyi, ili muweze kufanya biashara hapa Mafia, sinabidi mkatafute bidhaa upande wa ng'ambo. Kwa barabara ile nikawaahidi kule kwamba wakati tunatafuta fedha kuijenga kiwango cha lami, serikali Tumejipanga kuhakikisha kwa kiwango hicho hicho cha changarawe tunaitengeneza na maeneo korofi tunayadhibiti. Na tayari tuna mkandarasi pale eneo la Msimbangenge, ni eneo korofi, kuna bilioni 1.7 Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha, mkandarasi anaenda kudhibiti lile eneo korofi. Atalidhibiti katika namna hata baadaye tukija kuweka lami daraja hilo hilo litatumika. Kwa na yenyewe hiyo ni hatua, tunaweka madaraja ambayo baadaye tukiweka lami hamna haja ya kujenga daraja nyingine mpya, daraja hilo ndio linatumika. Kwa pale Msimbangenge tunaenda kujenga daraja la bilioni 1.7 ili kuhakikisha mawasiliano ya barabara kutoka Bungu mpaka Nyamisati yanakuwepo hata kipindi cha mvua. Lakini vile vile, ndugu wananchi, barabara ya kutoka hapa Kilindoni kwenda Rasimkumbi ambako nimeshaitembelea, nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine. Nilipofika pale nikaona ule mnara wa historia ule toka enzi za mkoloni, niliupanda mpaka kule juu, nikaona Mafia yote karibu robo tatu ya Mafia. Ukifika, wengine mnaishi Mafia hamjawahi kufika kule juu, mimi nimeshafika kule. Mafia yote karibu yote unaitizama ukiwa pale. Nilikuwa nakagua barabara hii yenye urefu wa kilomita 50, kilomita 2 na point tumeshazijenga ndo zinaelekea huko, lakini zile kilomita 50 tulimtafuta mkandarasi akafanya usanifu kujua gharama ya ile barabara, ikabidi turudi kujipanga kwa sababu tuliona haina maana hela ya kujenga kilomita 50 kule bara inakuja hapa inajenga kilomita 10 kwa sababu ya gharama kubwa ya vifaa vya ujenzi. Inajenga kilomita 10 badala ya 50 kwa sababu ya mitambo haiwezi kuvuka kwa sababu ya changamoto za vivuko. Ikabidi turudi tukajipange kwanza, usafiri wa uhakika upatikane, vivuko viwepo vya uhakika ambavyo vitatatua changamoto za nyinyi wafanyabiashara na wananchi ambao mnataka kusafiri kwenda Nyamisati na maeneo mengine ya Tanzania na kuja hapa, ili kushusha gharama za ujenzi, ili tusijenge fedha ambayo inatakiwa kujenga kilomita 50 tukajenga kilomita 10 peke yake kwa sababu ya gharama kubwa za ujenzi. Hapa simenti iko kwenye 22,000 mpaka 23,000. Ukienda kule Kibiti simenti ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi kule? 16. Lakini huku ni 22,000 mpaka 23,000. Kwa hiyo unakuta kwenye gharama za ujenzi tena ukiweka mitambo ndio unakuta kilomita 1 ambayo tungeijenga kule ng'ambo. Yaani nasema kilomita hapa kilomita 1 ambayo unaijenga hapa, kule unaweza ukajenga kilomita 3 mpaka 4. Sasa ndugu wananchi, nimeona niwaambie hili ili fedha ya kilomita 50 isije hapa ikajenga kilomita 10 alafu mtasema hela imeenda wapi? Kwa sababu ya gharama kubwa ya vifaa vya ujenzi, gharama kubwa ya kuleta mitambo. Tena bahati mbaya zaidi sio vifaa vya viwandani, hata kifusi inabidi tukitoe kule ng'ambo kileta hapa. Kwa ndugu wananchi, mimi nawaomba mtuamini, tuimarishe usafiri wa kuunganisha kisiwa pamoja na kule Kibiti kwa kuwa na vivuko vya uhakika, ili tutakapoanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, gharama za ujenzi, kuleta mitambo, kuleta vifusi zisiwe za juu, muweze kupata kilomita 50 zote kama ambavyo tuliwaahidi. Mafia oye! Kwa niwaombe kupitia kwenu mkawaeleze wananchi wengine kwamba hata sisi haingilii akilini hela ambayo kule bara kilomita 50 zinajengwa huku.